Na mtazamaji wa Manara TV, tupo kwenye safari ya kihistoria, safari ya majaribio ya treni ya umeme ambayo imeanzia Dar es Salaam mpaka mkoani Morogoro. Na hii ni safari ambayo pengine ni ya kihistoria kwa sababu ni miongoni mwa miradi ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana. Na pembeni yangu hapa ninaye msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi, na nipo naye hapa kuzungumza mawili matatu kuhusiana na yeye experience yake baada ya kusafiri na treni, lakini pia kuna maswali mengi sana ambayo kama Watanzania wamekuwa wakijiuliza, lakini leo tunaweza kupata ufafanuzi kupitia Manara TV. Mheshimiwa, habari za wakati huu?
Nashukuru sana.
Kwanza kabisa nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya kwa ajili ya manufaa ya Tanzania.
Nashukuru kuwaona pia waandishi mmekuja hapa kushuhudia tukio la kihistoria ambapo kwa mara ya kwanza injini au vichwa vya treni vinavuta mabehewa katika safari ya Dar es Salaam mpaka Morogoro na kurudi hapa ikiwa na abiria. Ndio, huu ni mwanzo mzuri.
Sawa. Pengine kulikuwa na maswali mengi sana hususan kwa Watanzania tangu mradi huu unapoanza, na siku ya leo nadhani wataenda kupata majibu rasmi kuhusiana na huu uzoefu ambao tunaupata hususan kwenye kutumia safari ya treni. Pengine kama serikali ni picha ipi ambayo Watanzania wanapata kutokana na kazi kubwa ambayo mnaifanya kutokana na ambayo imefanyika siku ya leo?
Watanzania wanapaswa kutambua kwamba huu ni mradi mkubwa sana. Unatumia mabilioni ya dollars au unaweza nikasema matrilioni ya shilingi. Ni mradi ambao ulihitaji muda, fedha na utaalamu mkubwa wa kiuhandisi. Kwa hiyo pengine ulipitiliza matarajio ya Watanzania ya kuona ukiwa umeanza kufanya kazi. Ilikuwa ni kwa nia njema kuhakikisha kila kitu kinafikia ubora unaostahili, usalama na ufanisi. Na ndio maana leo tumeweza kufanya majaribio haya. Kwa hiyo Watanzania tunapaswa kupokea mafanikio haya kwa kujivunia, na tukirejea kwenye maagizo ya rais wetu aliyoyatoa siku akizungumza na Watanzania kukaribisha mwaka mpya, alisema ikifika mwezi Julai anataka kuona treni ikiwa inatoa huduma kwa Watanzania. Kwa hiyo itaanza safari za Morogoro na Dar es Salaam na baadaye Dar es Salaam na Dodoma, ili kuhakikisha kwamba kufikia mwezi Julai mambo hayo yote yanafanyika.
Sawa. Kama msemaji mkuu wa serikali, na hiki kilichofanyika leo kwa namna moja ama nyingine tumeingia katika historia, hususan tukianzia tangu kuanzishwa kwa mradi huu na hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye pengine kusema ndio muasisi wa mradi huu ambao siku leo tunashuhudia matunda yake. Pengine unahisi angekuwa hai, hiki ambacho tunakifanya kwa siku ya leo kilikuwa kinampa taswira ipi kama Mtanzania ambaye alijitolea kufanya haya kwa ajili ya Tanzania, na siku ya leo tupo hapa kwa sababu juhudi zake zimeendelezwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kuonyesha kwamba anaendeleza yale yote ambayo hayati Dr. John Pombe Magufuli aliacha.
Hii nchi yetu ni nchi inayoendesha mambo kwa utaratibu, ni nchi inayofanya mambo kwa mipangilio. Ndivyo ilivyojengwa na waasisi wa taifa letu, Mwalimu Nyerere pamoja na Sheikh Karume. Walijenga nchi ambayo wataalamu na viongozi wanakaa, wanapanga mambo, yanaandikwa, yanafuatiliwa, yanatekelezwa. Na ndio maana nchi yetu ina utaratibu kwamba vyama vya siasa vinapokwenda kwenye uchaguzi vinakuwa na ilani na zile ilani ndio zitakazoongoza utendaji. Kwa hiyo kilichofanyika ni mipango ya nchi yetu, na Rais Magufuli alikuwa rais katika kipindi hicho na ikatekelezwa mipango hii na hatimaye leo tuko hapa. Kwa hiyo angefurahi sana.
Sawa, pole sana. Sasa Mheshimiwa, pengine tunaelekea kumalizia mazungumzo yetu. Lakini sasa natamani Watanzania wengi wanatamani kufahamu mradi huu mpaka kukamilika kwake, na tuanzie kwanza kwa hapo ulipofikia, umegharimu kiasi gani na mpaka kukamilika kwake utagharimu kiasi gani, na ni lini hasa rasmi safari hizi za treni zitaanza safari?
Utagharimu pesa nyingi, si chini ya shilingi za Tanzania trilioni 25. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana. Ndio.
Na safari yake sasa rasmi leo tunafanya majaribio, safari yake rasmi sasa itaanza lini? Itaanza lini?
Bado unajua majaribio yanakupa nafasi ya kurekebisha kitu fulani, kuboresha kitu fulani. Kwa hiyo huwezi ukatamka tarehe ya kuanza safari wakati bado unafanya majaribio. Kwa hiyo kamisha majaribio, watarekebisha vinavyostahili, afu watatupa tarehe.
Okay. Na pengine haya majaribio yataenda kwa muda gani, kwa maana kwamba ili yaweze kutoa mwongozo kwa maana kwamba rasmi safari hizi zianze?
Ndio. Huu ni mwezi wa pili. Ni lazima huduma zianze kufikia mwezi Julai.
Huduma za Morogoro, Dar es Salaam Morogoro na hali kadhalika Dodoma. Kwa hiyo majaribio hayawezi kuzidi kipindi hicho.
Okay.
Ndio.
Sasa hapa turudi sasa tukutoe kwenye msemaji mkuu wa serikali, rudi kama Mtanzania wa kawaida. Natamani kidogo ushare experience yako baada ya kuingia kwenye treni hii sasa. Vitu gani ambavyo vimekuvutia sana na ni vitu gani ambavyo unahisi pengine wana haja ya kufanya marekebisho ili hii treni iweze kuwa ya kisasa zaidi kama zilivyo za nchi nyingine?
Ndio. Kitu kimoja kilichovutia ni ubora wa mabehewa na hali kadhalika huduma zilizopo, mwendo mzuri. Tunatarajia kutakuwa na huduma za wifi, kutakuwa na vitu vya msingi vinavyomfanya msafiri ajisikie kwamba anasafiri safari yenye burudani. Ndio.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikutakie safari njema na majaribio mema.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Manara TV, huyu ni msemaji mkuu wa serikali. Tumezungumza naye maneno matatu kuhusiana na safari hii ambayo tupo katika majaribio yake. Ameweza kuzungumza mengi hususan kwa namna gani mradi huu umeweza kugharimu mabilioni ya fedha, lakini pia kama unavyomuona anaendelea kupata burudani kwa sababu kama unavyoona hakuna mnesoneso wala cha nini, yani tupo comfortable kama ambavyo.